Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo alimwamba na Mwokozi wetu. Niwakumbushe tu, Yesu atupenda, Yesu atujali, Yesu atuthamini sana. Leo nitakwenda kuomba pamoja na familia zote zile duniani kote. Unajua dunia leo ina familia nyingi, ina vizazi vingi, ina koo nyingi sana. Zingine unaweza ukaanza kuzitaja sasa hivi ukashindwa kumalizia. Leo maombi yetu ya leo ni kuhusu kuzivunja laana za vizazi. Tutaomba pamoja naye Yesu atakuwa pamoja nasi. Kuna nyakati ambapo changamoto za kimwili, za kihisia au za kiroho ambazo familia inapitia wakati huu zinaunganishwa na chaguzi na tabia za dhambi za mababu zao wa zamani. Hiki ndicho tunachorejelea kama laana za kizazi. Ingawa hatukuwajibika kwa dhambi zote za mababu zetu, ni lazima tutambue kwamba tunaweza kuathiriwa na dhambi zao au hata kurithi mwelekeo wa dhambi fulani kwa sababu ya matendo yao ya zamani. Kwa kushukuru, Yesu Kristo ndiye anayetukomboa kutoka kwa laana za namna hizo. Ukisoma Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 14 utayaona yote hayo. Na Yesu Kristo anaweza kuvunja athari za dhambi zozote za mababu ambazo zinaweza kuwa zinatuathiri leo. Maombi haya yatakusaidia kutumia nguvu za ukombozi za Yesu kwenye mistari ya familia yako. Unaposali, hakikisha kwamba unajumuisha au kutoa uangalifu wa pekee kwa jambo lolote linalohusu ukoo wa familia yako. Tuombe pamoja na Yesu atakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu Kristo, ninakuja kwako kwa niaba ya familia yangu na mababu zangu na kutubu kwa ajili ya dhambi zozote tulizotenda dhidi yako. Ninatambua mifumo ndani yangu na familia yangu ambayo inaharibu makusudi yako. Leo ninachagua kutangaza nguvu ya damu yako iliyomwagika, iliyoonyeshwa msalabani juu ya wote. Ninakanusha na kutubu dhambi zozote za zinaa, dhambi za uasherati, uzinzi, uavyaji mimba, ubakaji na tamaa mbaya. Ninakanusha na kutubu mielekeo ya dhambi ya uvivu, uongo, wivu, udhaifu, hasira, ghadhabu, uchungu, chuki na ubaguzi wa rangi. Ninaomba dhidi ya dhambi za kulevya kwa madawa ya kulevya ya aina yoyote ile. Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninakanusha na kutubu shughuli zozote za dini za uongo, uchawi, unajimu, magenge, kubashiri, kusoma viganja vya mkono au shirika au mazoea yoyote yanayokiuka kiwango chako cha utakatifu. Ninakanusha na kutubu kwa hukumu zote, kiburi, ukosoaji, huzuni, wasiwasi, ukaidi, umaskini, kukataliwa na ukamilifu. Ninadai mamlaka juu ya magonjwa yote ya kimwili na magonjwa yanayonisumbua, ikiwa ni pamoja na kansa, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa yabisi, ugonjwa wa akili na kisukari pia. Pia ninakanusha na kutubu maagano yoyote yale mabaya ambayo babu zangu waliwahi kufanya. Sasa naomba damu ya Yesu isafishe vizazi vyote vya familia yangu, vizazi vilivyopita, vya sasa na vijavyo. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza kwamba madai yote yale mwovu dhidi ya familia yangu lazima yavunjwe sasa. Ninashukuru Yesu kwamba ulionekana kuharibu kazi ya shetani. Ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 utayaona yote hayo. Na ninatangaza ukweli huo juu ya maisha yangu, familia yangu na mababu zangu hadi kwa Adamu. Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo uondoe maovu yote katika familia yangu na ubadilishe kwa baraka. Ninaomba ulinzi wako Katika maisha yangu, familia yangu na vizazi vyote vijavyo vya familia yangu. Asante kwa kuniweka huru Yesu. Nina imani maombi haya yatapata kibali mbele zako. Maombi haya yatasaidia wengine Yesu Kristo. Maombi haya yatasaidia wengi Yesu Kristo, katika jina lako lenye nguvu kuliko majina yote duniani. Naomba hivyo na